Is power in the name of Jesus.
Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries.
There is power in the name.
This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life.
Break every chain. Woo! To break every chain.
Be blessed as you listen.
Break every chain. Woo! To break every chain. Break every chain. Break every chain. Woo! To break every chain. Break every chain. Break every chain. Woo! To break every chain. Break every.
Open our Bibles in the book of John, chapter number 3. John chapter number 3. We're going to read verse 16 and verse 17, even as I bring for you a message entitled, The Greatest Gift Ever Given. Hallelujah. Gifts are many and they're great, but the greatest gift ever given is our Lord, the Savior, Jesus Christ. John chapter number 3 and verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Hallelujah. Another December and another season to celebrate. To celebrate the gift of God that he gave to the world when he saw that the world was dead in sin. So, Christmas is a birthday celebration. It is a memorial of what happened 2,000 years ago. Praise the name of the Lord. But the reality of the matter, ama ukweli wa mambo, ni kwamba vile ambavyo siku hii ama msimu huu unavyosherekewa haidhihirishi yule ambaye anasherekewa. Kwa sababu gani? Kila wakati wa Krismasi ndio maovu mengi sana yanapotokea. Ulevi umekithiri, uovu umekithiri, kutoka leo mpaka mwisho wa msimu huu maovu mengi yataendelea. Praise the name of the Lord. In the name of celebrating the birth of Jesus Christ, the Son of God. People have changed even this celebration. They have commercialized it. It is a time to make money. It is a time to do so many things. But I want to tell you this, that is not light, and God is not happy. Praise the name of the Lord. It was because of love that God decided, I cannot continue to watch man that I created continue to suffer, continue to be in captivity in the hands of the devil. And he decided enough is enough. And he planned to deliver the world out of the hands of the devil. And that is the reason why he gave. And he gave his only son. And I want to tell you this, that giving is a demonstration of love. Kutoa ni ishara ya upendo. Ukiona mtu anakuambia anakupenda na hakuna kitu anaweza akatoa kwa sababu yako, ujue huo upendo sio wa dhati. Huo upendo ni bandia. Ni kwa sababu utajua ya kwamba mtu anakupenda wakati atajitoa, wakati atatoa kitu, hasa wakati ambapo uko na jambo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, the book of Romans chapter number 5, Romans chapter number 5 and verse 8. Biblia inasema ya kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake katika hali ya kumtoa mwanawe. But God demonstrates his own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Hivyo ndivyo Mungu alivyodhihirisha upendo wake, ya kwamba kwa sababu alitupenda wakati bado tulipokuwa katika dhambi, akamtoa mwanawe afe kwa ajili ya kila mmoja wetu. Praise the name of the Lord. Kina kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana 4 mstari wa 9 na wa 10. First John chapter number 4 and verse 9. In this, the love of God was manifested toward us, that God has sent his only begotten Son into the world, that we might live through him. In this, the love of God is manifested. Katika kutoa mwana wake ambao tunasherehekea kuzaliwa kwake, upendo wa Mungu ukadhihirishwa, ya kwamba kupitia yeye Kristo tuweze kuishi, kupitia kwake Kristo Yesu tuweze kuishi na kuishi maisha ambayo ni maisha mazuri. So we remember the greatest gift and the greatest love. Praise the name of the Lord. The gift of love and the gift that was given by someone who loved us unconditionally, just the way that we were. We were not good. We were dead in our sins. But God still loved us. And I want to tell you, wherever you are, it doesn't matter whether you are born again or not born again, but God still loves you the way that you are. Praise the name of the Lord. And one way that you can know that is he did it. He did it. He gave his son. And for us to understand the nature of this love, the nature of this great gift, it is good that we tackle some questions. Maswali ambayo iliulizwa na maswali ambayo pia siku ya leo inaulizwa. Bwana asifiwe sana. Ukienda katika kitabu cha Mathayo 2, sura ya pili, Mathayo mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ya kwamba kukawa na watu ambao walikuwa wanaitwa the wise men. And the wise men walikuwa watu walio na elimu na utaalamu wa kusoma nyota. Na siku moja wakaona, wakiangalia nyota zao, wakaona nyota ambayo sio ya kawaida. Na walipoiona wakaamua kuifuata ile nyota. Na ile nyota ikawaelekeza mpaka Yerusalemu. Praise the name of the Lord.
Yerusalemu, wakaingia katika nyumba ya Herode, wakauliza swali. Mstari wa pili anasema kwamba where is he who has been born king of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. The wise men, they asked, where is he who was born king of the Jews? So one of the questions we'll be tackling is, where? Praise the name of the Lord. But they asked also, who is born king? Na wakati ambapo walimwelezea Herode habari hii, Herode akashangaa. Mstari wa 3 inasema ya kwamba Herode, when Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. The question where. Two people are asking. One, the wise man, where is he who was born? But the other one is asking where, or inquiring where this Christ was to be born. If you go to Luke chapter number 5, there is another group of people who are asking a question there. Luke chapter number 5 and verse 21. The Bible says, and the scribes and the Pharisees began to listen, saying, who is this who speaks blasphemies? Who can forgive sins but God alone? Yesu amezaliwa, Yesu amekuwa, ameanza huduma yake. Ameletewa mtu ambaye ni mgonjwa. Lakini jambo la kwanza amesema ya kwamba, man, your sins are forgiven. And the Pharisees and the scribes wakaulizana, who is this anayekufuru? Nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu mwenyewe? Praise the name of the Lord. Swali linaulizwa na mpaka leo hilo swali linaulizwa. Ukienda katika kitabu cha Mathayo, kuna watu wengine hapo ambao wanauliza swali. Mathayo 8 mstari wa 27. Hapa tuko na watu wengine ambao wanaitwa wafuasi. Wafuasi wake Yesu wako kwa bahari na Yesu ako pale analala. Kumetokea mawimbi, kumetokea upepo mkubwa. Wakaanza kulia, maana wameona ya kwamba wanaenda kuangamia. Wakamuita Yesu wakamwambia, Yesu Bwana, tunaangamia, tuokoe. Mstari wa 26 Biblia inasema, but he said to them, why are you fearful, O you of little faith? Then he rose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. Verse 27, so the men marveled, saying, who can this be that even the winds and the sea obey him? Praise the name of the Lord. Maswali iliulizwa wakati wa Biblia, na pia ile maswali mpaka leo inaulizwa. Praise the name of the Lord. Kuna wale ambao wameona ishara na wamejua ya kwamba Yesu amezaliwa na ni mwokozi wa ulimwengu, na wanaelewa na wameamua ya kwamba wataenda kumtafuta. Hawa ambao ni mamajusi walikuwa na ufahamu, na ufahamu waliokuwa nao ni wa kinabii, maana iliandikwa katika Biblia ambapo nabii Isaya akasema ya kwamba there will be a virgin, na the virgin will have a son, and she will conceive a son who will Son of God. Praise the name of the Lord. So they knew that. Na walikuwa wanangoja siku ile ambayo huyu ambaye ni Mesaya atakapozaliwa. Praise the name of the Lord. And so wakati ulipoandia na wakaiona ile nyota, wakaacha mambo yao yote, wakaacha nchi yao, wakafuata ile nyota mpaka ikawaelekeza katika mji wa Bethlehemu, mahali ambapo Yesu alizaliwa. Watu walio na hekima, they seek the Lord Jesus so that they can worship him. But there are others like Herod ambao walijua na ndiposa wakauliza wale waliokuwa walimu wa neno, imeandikwa aje? Ni wapi Mwokozi Kristo atakapozaliwa? Alipojua, there is nothing ambayo alifanya, alipanga maovu ndio aweze kumwangamiza yule mfalme aliyezaliwa, kwa sababu ya wivu na kuona kwamba ni kama kiti chake kilikuwa katika hatari. Tuko na wale walimu ambao ni makuhani ambao walikuwa the custodians of the scriptures. They knew the scriptures. Walijua unabii na wakajua hata mahali ambapo Yesu atazaliwa. Lakini hata wakati waliposikia amezaliwa hawakufanya kitu, na wao ndio waliishi kumsumbua Kristo katika huduma yake. Praise the name of the Lord. And today, hallelujah, the questions are still being asked. People are asking. There are those who have come to the knowledge of Jesus Christ. They heard, they followed, they encountered Jesus, and their lives were transformed. But there are those that have been hearing and they don't care. They are still continuing with their lives of sin. Yet Jesus came and he paid the price for our sins. And I want to say this. Here there is a difference. There is a change. It is not the way it was at the beginning. They asked, where is he born? Hallelujah. They were looking for him, and they traveled from Far East, and they came to Jerusalem, to Bethlehem, asking, where is he that is born King of Jews? And when you go to the book of John, chapter number 4, the Bible says that one day Jesus was walking with his disciples. Na wakafika mahali, wakaachana na wanafunzi, wakaenda kutafuta chakula katika kijiji kilichokuwa kinaitwa Saika. Na Yesu akaketi katika kisima cha Yakobo. Alipoketi mahali pale, kukaja mwanamke ambaye anaitwa mwanamke Msamaria, akaja kuchota maji. Alipokuja kuchota maji, Biblia inasema akampata mwanaume ambaye ameketi katika kisima. Yule mwanaume akaanza majadiliano na yeye. Praise God. Wakaanza majadiliano, na walipoendelea katika yale majadiliano, ikafika mahali mstari wa 19, wakaondoka katika kuongea mambo tu ya kawaida, wakaanza kuongea kuhusu kuabudu Mungu. Na mama huyu mstari wa 20 kwa 19 akamwambia, Sir, I perceive that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, but you Jews say that in Jerusalem is a place where one ought to worship. Verse 21, Jesus said to her, Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Verse 23, but the hour is coming, and now is, when the true Worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship him. Praise the name of the Lord. Jesus is saying this woman, yes, you believe that God is supposed to be worshipped on the mountains. But we believe that he is supposed to be worshipped in Jerusalem. Tunaabudu yule ambaye tunamjua. Lakini elewa hii ya kwamba wakati waja ya kwamba hautaenda kumwabudu Mungu kwa milima wala hautakuja Yerusalemu. Na hili ni saa limekuja ya kwamba the true worshipers are going to worship the Father in spirit and in truth. What is Jesus saying? That the place of worship imebadilika. The wise man walikuja Yerusalemu kutafuta mahali ambapo Yesu amezaliwa ndio amwabudu. Na ninataka kusema leo ya kwamba Yesu hapatikani Jerusalemu. Praise the name of the Lord. I was in Jerusalem the other day, and I can tell you there are no churches. The place of worship has changed. It is no longer in the mountains, no longer in Jerusalem, but it is in the heart, because the true worshipers are those that are worshiping the Father in spirit and in truth. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie, wacha kutafuta kwingine. Kama wale mamajusi, mahali pa ibada pamebadilika, sio Yerusalemu. Praise the name of the Lord. Sio milimani. It is in the heart. Praise the name of the Lord. And also, the place of birth has changed. Jesus, when he came, alizaliwa katika hori la ng'ombe. Na mamajusi walipofika, walimpata akiwa na mamake. Lakini wale ambao walikuwa wachungaji walipoenda kumtafuta Yesu mahali amezaliwa, walimpata amezaliwa kwa hori la ng'ombe. Lakini nataka kukuambia, even that has changed. Praise the name of the Lord. The place of the birth of Jesus is no longer in a manger, but the place of the birth of Jesus is in our hearts. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yesu hazaliwi kwa hori la ng'ombe. Mahali pa kuzaliwa pake ni katika mioyo yetu. Na mzee mmoja ambaye alikuwa Mfarisayo, ambaye alikuwa kiongozi wa Wayahudi, siku moja akamwendea Yesu usiku, Yohana 3, akamwambia Yesu, nimeona wewe ni mwalimu mzuri, wewe ni rabii, kwa sababu mambo unayotenda hakuna yeyote awezaye kuyatenda. Yesu akamwambia mstari wa 3 ya kwamba I tell you, verily, verily, I tell you, unless you are born again, you will never see the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Unless you are born again, you shall not see the kingdom of God. Akamwambia tena mstari wa 5, unless one is born of the Spirit and water, he cannot enter the kingdom of God. Hallelujah. Unless Jesus is born in your heart. Hallelujah. How was Jesus born? He was born through the work of the Holy Spirit. Because when Mary alipoletewa habari ya kwamba ndiye atakayezaa Mwokozi Yesu Kristo, akauliza, je, inawezekanaje na mimi simjui mwanaume? Akaambiwa, The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overpower you, and you shall be with a shout. Praise the name of the Lord. And Jesus said, unless one is born of the Spirit, hallelujah, and of water, you will never enter the kingdom of God. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba if you have any vision, if you have any dream of entering the kingdom of God, kama uko na maono ya kuona ufalme, kama uko na maono ya kuingia ufalme wa Mungu, you must be born again. Hallelujah. Ambia mwenzako, kama unataka kuona ufalme wa Mungu, lazima uokoke. Hallelujah. Na Paulo akiandikia Waroma, Romans chapter number 10, akasema, the word is near you. Neno liko karibu na wewe. Na hili neno ukilipokea, if you conceive the word in your heart by faith and confess him with your mouth, then you will be saved. Hallelujah. That is the process of having Jesus Christ, whom we are celebrating during this season, being born in your heart. Praise the name of the Lord. Neno liko karibu na wewe, na neno liko ndani yako. Praise the name of the Lord. Na ni neno gani? Ya kwamba Yesu alipeanwa na Baba yake kama zawadi kwa ulimwengu, ndio aweze kuwaokoa wanadamu kutoka kwa minyororo ya dhambi. Na kupokea hiyo gift ni katika hali ya imani. Praise the name of the Lord. You don't need to go to Jerusalem. You don't need to go to Mecca. The word is near you. Praise the name of the Lord. And it is in your mouth. And you've confessed. Hallelujah. For what does the Bible say? Romans chapter number 10 and verse 10. For with the heart we believe unto righteousness, and that we confess with our mouth, and we become born again. Praise the name of the Lord. It's an act of faith. I want to answer the second question. Now you know where. The where question. It is no longer in Jerusalem. It is no longer on the mountains. Jesus is being born in the heart. Praise the name of the Lord. That is where he is born. But the question is, who is this? The Pharisees. And waliuliza, nani huyu anayekufuru? Kwa sababu gani? Ni Mungu tu ambaye anaweza kusamehe dhambi. Na wale ambao ni wanafunzi waliuliza, nani huyu ambaye tunatembea na yeye katika merikebu, ambaye mpaka dhoruba zinamtii? Wametembea na Yesu na hamjui. Kuna watu wanatembea na Yesu mpaka sahi, but they do not know who Jesus is. Kuna watu ambao waliokoka miaka nenda miaka rudi, lakini mpaka saa hii, na ni wafuasi wa Kristo, lakini mpaka saa hii wanashangaa, nani huyu? Praise the name of the Lord.
Naamini umebarikiwa na ujumbe wa leo. Ikiwa ungependa kumpatia Yesu maisha yako, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi. Nioshe, nitakase, niokoe. Kuanzia siku ya leo, nimekupokea katika maisha yangu. Nimeokoka na nimeamini. Amina.
Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kiserian, Kajiado County, 3 kilometers from Kiserian town along Pipeline Road. For prayers, call 0743 922675 or 0762 428921. God bless you.